Mateso nayopitia, haya maisha ninayoyaishi, ni wakati tu, nami nipo siku yatakwisha. Ni wakati tu, nami nipo siku yatapita. Haya mateso nayopitia, haya maisha ninayoyaishi, ni wakati tu, nami nipo siku yatakwisha. Ni wakati tu, nami nipo siku yatapita. Nitakapovuka kwa haya magumu nayopitia,
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Wapi baba?
Naenda chuo.
Hela yangu iko wapi?
Mama, nitakulipa jioni nikirudi.
We baba wewe. Mimi mambo ya usumbufu sitaki. Nataka hela ya umeme na hela ya maji. Mkataba wangu unasema hivi. Sasa basi, na kuna hela ya taka na hela ya ulinzi. Sasa hiyo hela ya ulinzi na mambo ya taka hayo mtajuana nyinyi wenyewe. Ila sitaki usumbufu. Kama kutakuwa na usumbufu, basi mimi nitamuita dalali wako hapa ili akuondoe hapa, nitakulipa hela yako. Sawa baba?
Sawa.
Kwa hiyo sasa inakuwaje?
Jioni nikirudi nahisi kila kitu nitatoa.
Haya, nini?
haya maisha ninayoyaishi, ni wakati tu, nami nipo siku yatakwisha. Ni wakati tu, nami nipo siku yatapita. Haya mateso nayopitia, haya maisha ninayoyaishi, ni wakati tu, nami nipo siku yatakwisha. Ni wakati tu, nami nipo siku yatapita. Nitakapovuka kwa haya magumu nayopitia,
Yo. Kulikoni?
Beka, na majanga sana, sio hata nikwambiaje.
Niambie. Alafu anasema ndugu kufaana sio kufanana.
Ni kweli Beka, mimi na wewe ni zaidi ya ndugu kwa sasa, ila hali inayopitia kwa sasa chuo ni ngumu sana, na Evans jana akanifukuza nyumbani kwake usiku. Asubuhi ikabidi nitafute chumba na pesa kidogo niliyokuwa nayo nimeamua kulipa kodi na kununua godoro. Hapa nilipo na maisha magumu sana Beka.
Unajua sisi wote ni wanaume. Sio inatupasa kupambana. Na kama sisi ni ndugu, basi chako changu, changu chako.
Beka, mimi naishi kwa sababu sina mama, ndio maana napitia hii hali. Tazama maisha naoishi hapa chuo Beka. Sina mtu wa kunishika nyuma, sina mtu wa kunisaidia Beka. Unadhani nitakuwa na furaha hapa chuo? Tazama tangu jana mpaka muda huu sijala Beka. Nitakuwa na nguvu ya kusoma kweli Beka?
Usiseme hivyo. Unaniumiza na mimi. Kwamba shika hii. Nikusaidie kwenye siku mbili hizi wakati unasubiri bomu lako. Utafanya mambo yako.
Asante sana Beka. Asante sana. Asante sana Beka. Ama kweli hakufai kwa ziki tu rafiki Beka.
haya mateso nayopitia, haya maisha ninayoyaishi, ni wakati tu, nami nipo siku yatakwisha.
Asante sana.
Ni wakati tu, nami nipo siku yatapita. Nitakapovuka kwa haya magumu nayopitia,
Niache.
Lisa, samahani kwanza kwa kufanya utoke darasani. Sio kusudi langu.
Hivyo una akili kweli? Mwalimu yuko busy anafundisha na wewe uko busy una force number.
Lisa, I wish ujue ndani yaliyoko ndani ya moyo wangu Lisa. Lisa. I wish ujue yaliyoko ndani ya moyo wangu Lisa. Nakupenda. Nakuhitaji kwenye maisha yangu Lisa.
You're not fine. Yo, my time and my schedule iko very tight. And by the way, you're not my type. Jiangalie ulivyo. Unataka utoke na mimi? You're not serious, Joe.
Lisa, your words so bitter and harsh to me. Natamani kuzuia moyo wangu Lisa. Natamani kujizuia hata mimi sipende. Ila nafsi. Nafsi Lisa, nafsi. Nafsi. Ni kitu kimoja nafsi. Just pretend you love me. Just act you love me, Lisa.
Kwa hiyo unataka mimi nikusaidiaje labda? Kwanza naomba usikie, siwezi kudate na mtu kama wewe. You're not my type. Jiangalie. Eh? Afu niangalie na mimi. Katafute type zako. Mimi sio type yako.
Lisa, your words so harsh to me. Nobody's not tomorrow. I wish one day upate ukweli juu ya hili. Jinsi ninavyokupenda Lisa. Ninavyokuhitaji Lisa.
You are not fine. Listen, my time and my schedule iko so tight. And by the way, kama nilivyokuambia mwanzo, you are not my type. Niache, usijaribu kunigusa.
Haya mateso nayopitia, haya maisha ninayoyaishi, ni wakati tu, nami nipo siku yatakwisha. Ni wakati.